Sababu amekubali kujitoa chakula kwa ajili yako, uzima ndani mwako, akikufungua kutoka vifungo mbalimbali. Na sasa tunamuonesha nia zetu mbalimbali, tukimuonesha wagonjwa wa mwili na wa roho. Tunamuonesha pia vifungo katika maisha yetu, katika jamaa zetu. Tunamuonesha wale wote ambao ni wakaidi, hawapendi kuokoka moyoni. Ikiwa unafungwa na pepo mchafu, tazama Yesu Kristo aliye mbele yako na ndani mwako, na usikie namna gani Yesu Kristo iko anamuondoa, iko anamfukuza ili upate uzima. Katika ukimya huu uwe ukashukuru Yesu kwa ajili ya uzima ambao iko analeta ndani mwako. Na sasa omba roho yake ya kuangazie na kukuongoza, akujaze ndani ya kinywa chako chochote utakachokitamka, iwe ni roho anayekitamka kwa ajili ya kutenda kazi ya ukombozi ndani mwako na katika maisha yako. Roho huyo aliyemshukia Paulo Anania alipokuwa akimwombea ni roho ule ule anayekushukia leo, Yesu Kristo akikuwekea mikono yake yeye mwenyewe, sababu iko ndani mwako. Inua mikono yako mbinguni, pokea roho huyo na imani kubwa, ufungue roho yako, maisha yako, uache Roho Mtakatifu akae akuangazie. Umwombe ashuke kama mwanga unaoangazia kila eneo ambapo pepo mchafu amefichama, ili apate akafichuliwa. Ashuke kama moto unaochoma mbingu za magonjwa, unaochoma minyororo ya shetani, unaochoma mashetani na mizimu, ili upate kukombolewa, ili upate kutakaswa. Uje Roho Mtakatifu,
Uzienee nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mapendo yako. Peleka roho yako na vitaumbwa vipya, na nchi itageuka.
Omba Roho huyo akuumbe upya, aumbe mwili wako upya, aumbe roho yako upya, aumbe mazingira yako upya, aumbe kazi zako upya, na uzima uwe mpya ndani mwako. Uje Roho Mtakatifu,
Uzienee nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mapendo yako. Peleka roho yako na vitaumbwa vipya, na nchi itageuka.
Ikiwa kungali chochote kinachokuzuia kupokea roho huyo kwa ukweli na kwa uthabiti kabisa, tabia mbaya, vifungo vya dhambi, ukaidi, kutokupokea neno la Mungu, kutokupokea sakramenta mbalimbali za Eklesia, kila dhambi ambayo unakumbuka, omba Mungu aiondoe, isiwe kizuio kwa kupokea ukombozi wako, isiwe kizuio kwa kupokea uzima ambao Yesu Kristo amekuja kuleta ndani mwako. Weka mkono wako juu ya mabega na uombe toba kwa kweli, mara uliponung'unika, mara ulipofuata njia zisizokuwa njia za Mungu, au ulipokataa kusikia sauti ya Mungu alipokutembelea, mara ulipokataa kupokea sakramenti, ijapokuwa watumishi walituma kwako kama Anania kwa kukuongoza. Soma sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nalikukosea wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na kwa msaada wa neema zako sitaki kosa tena. Amen.
Na sasa Yesu Kristo anaendelea kukaa ndani mwako Linda ukimya, usikilize kazi ambayo saa Yesu Kristo iko anatenda katika mwili wako, katika roho yako, namna iko anakutembelea, namna iko anakatakata minyororo yote ilikuwa inakufunga, namna iko analeta uzima ndani mwako. Na sasa na imani kubwa sana, muoneshe nia zako sasa, kila nia ambayo ilikusukuma ufike mbele yake. Na imani kubwa muoneshe Yesu Kristo nia zako, nia ya jamaa yako, nia ya kizazi chako, nia yako katika kazi zako. Usifiche chochote, chochote utakachokitambua, ukiongee saa na Yesu Kristo. Na wakati huu anapita akipokea nia hizo, anapita katikati yetu akipokea kila nia, hata ile ambayo haujui, anaenda akaifichua na kukupatia jibu upate kurudishiwa uzima. Iko ndani mwako na anaomba, anakuomba ufungue kinywa, uongee naye vile kama Paulo aliongea naye, umpokee ili nia zako ziweze zikapokelewa naye, aweze akakuumba upya, akatia uzima ndani mwako. Ongea naye, na wakati huu anapita akitupokea na kupokea, akigusa mahali ambapo unasikia maumivu, yeye anakugusa. Umtazame kwa macho yako anapopita mbele yako, na bila kuficha umuoneshe udhaifu wako. Tuende katika sala. Père très aimant, ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Délivre-nous de tous les maux et de tous les dérangements du diable. Par la mort et la résurrection de ton Fils très aimé, tu nous as libérés de la puissance des ténèbres et de la mort, et tu nous as transférés dans ton royaume de lumière et de sainteté. Maintenant, nous te supplions, Père, délivre nos frères et sœurs ici présents du domaine de la connexion avec Satan et ses anges et de toutes les forces du mal, pour qu'ils se portent bien et vivent selon ta volonté. Libère-les de la suggestion à Satan faite par quelqu'un de leurs ancêtres et de toutes les conséquences des rites sataniques auxquels les ancêtres nous sont restés attachés. Libère-les aussi de tout maléfice, de la magie, de messe noire, de la sorcellerie, des sortilèges, du mauvais regard, des malédictions et quelqu'un aurait faites pour à ces personnes ici présentes ou à leur famille. Détruis tous les liens avec Satan et avec toute personne liée à Satan, vivante ou décédée. Libère-les de toute infestation et possession diabolique, de toute obsession diabolique, de tout ce qui est péché ou conséquence du péché. Jette tous ces maux en enfer pour ne plus jamais tourmenter ces personnes ni aucune autre créature dans le monde. Dieu Père Tout-Puissant, nous te demandons, au nom de Jésus-Christ notre Sauveur, et par l'intercession de la Vierge Immaculée, ordonne à tous les esprits impurs et à toutes les présences diaboliques qui tourmentent ces personnes ou les membres de leur famille absents de les laisser immédiatement et définitivement et d'aller en enfer éternel lié par les archanges Michel, Gabriel, Raphaël et par les anges gardiens. Tu as créé l'homme et la femme à ton image, à ta ressemblance, dans la sainteté et la justice. Après le péché, tu ne les as pas abandonnés, mais avec ta sage providence, tu as promis leur salut par le mystère de l'incarnation, la passion, la mort, la résurrection de ton Fils très aimé. Maintenant, nous, Père très saint, nous te supplions, sauve tes fils et Baba, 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 shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, ura Baba, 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 ura Baba, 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 ura Baba, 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 Baba. Sikiliza nguvu ya Yesu Kristo ndani mwako na nguvu ya mkono wake ambao uko unakugusa saa hii. Sikiliza namna gani Yesu Kristo iko anagusa kichwa yako. Wewe ambao unasikia maumivu katika kichwa, wewe ambao ndani ya kichwa chako unashambuliwa na mapepo katika nywele zako, sikiliza namna gani Yesu Kristo iko anaziondoa saa hii.
Ndiyo.
Sikiliza namna gani Yesu Kristo iko anatia uzima ndani ya viungo vya mwili wako.
Ndiyo Yesu.
Na namna gani iko anafukuza chochote kisichokuwa cha Baba kilichojitukuza ndani mwake.
Ndiyo.
Kwa nguvu ya jina lake takatifu.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Mitume walitenda miujiza. Yesu Kristo alitenda miujiza.
Ndiyo.
Kwa nguvu ya jina lake takatifu, kwa nguvu ya damu yake.
Ndiyo.
Tunaponeshwa kwa maji iliyotiririka ubavuni mwake, tunatakaswa. Yesu Kristo iko anakuosha kwa maji iliyotiririka ubavuni mwake.
Ndiyo.
Anaosha mwili wako.
Ndiyo.
Na kufukuza kila pepo mchafu inayojitukuza ndani ya ngozi yako.
Ndiyo.
Na juu ya ngozi yako.
Ndiyo.
Nawa mai ya baraka utakaswe.
Ndiyo.
Nawa mai ya baraka utakaswe. Na wakati huo uendelee kutolea Yesu Kristo magonjwa yako inayokushambulia kwa sauti, kwa sauti. Enda katika sala. Seigneur Jésus-Christ, nous voici en ta présence comme tes apôtres, les gens qui te suivaient. Tout d'abord, nous te louons, nous te bénissons pour toutes les grâces que nous avons reçues de ta providence tout au long de notre vie. Merci pour la santé, pour la protection, pour la délivrance et la guérison que tu accordes à tes serviteurs si présents. Nous les remettons entièrement sous la protection de notre Mère, la Vierge Marie, les saints apôtres, les archanges, les saints protecteurs. Maintenant, Seigneur, daigne regarder les conditions physiques, psychiques, spirituelles, morales, psychologiques et autres dont ils sont victimes. Viens donc imposer tes mains puissantes sur eux, tous les membres de leur corps, toutes les cellules de leur être qui sont malades ou atteintes par la magie, la sorcellerie, les maléfices et toute autre espèce d'occultisme. Dis seulement et moi seront guéris de tous les maux psychiques et physiques, délivrés de toute la puissance de l'ennemi. Envoie, Seigneur, sur l'eau de l'Esprit ce dont ils ont besoin pour faire comme toi la volonté du Père, être toujours attentif au état de nos frères et sœurs. Vierge Marie, Mère de Jésus, notre Mère, repasse ta bénédiction maternelle spéciale, afin que soutenus par toi, ils puissent toujours comme toi. Voici, Seigneur, tes serviteurs, que ta volonté soit faite dans la nôtre. Père, selon ton amour miséricordieux, tes enfants que voici. Père, selon ton amour miséricordieux, tes enfants que voici. Et fais de tes enfants aussi dans tes affaires, comme ton Fils bien-aimé Jésus le Christ, notre Seigneur et Sauveur. Endelea kuweka mkono wako mahali unaposikia maumivu, na wache Yesu Kristo atende kazi ndani mwako, aondoe kila ugonjwa, kila ugonjwa haizuru mbali, magonjwa ya estoma, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kupungukiwa akili, magonjwa ya diabeti, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya moyo, hypertension, hypotension, magonjwa ya kanser, kyste d'ovaire. Yesu Kristo anaiondoa sai ili upate kukombolewa na kutia uzima wake ndani mwako kwa nguvu ya jina lake takatifu, kwa nguvu ya jina lake takatifu, kwa nguvu ya jina lake takatifu. Sikia nguvu ya Yesu Kristo ndani mwako na namna gani mkono wake unakugusa, namna gani iko anaondoa magonjwa, na kwa nguvu ya maji iliyotiririka ubavuni mwake iko anachoma kila mbinu za magonjwa.
Sasa hii Yesu Kristo anaenda kukomboa kutoka vifungo vyote vya shetani, pepo zote wabaya, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliyepewa na Mungu uwezo wa kukanyaka kichwa cha nyoka.
Ndiyo.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu.
Ndiyo.
Yesu Kristo iko anaenda kukatakata vifungo vyote, nguvu zote za giza, shetani na mapepo yake wanaotangatanga kwa kukukosesha amani.
Ndiyo sahi. Ndiyo sahi. Ndiyo sahi. Ndiyo Yesu.
Ita jina la Yesu.
Ndiyo.
Ita Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Endelea. Tunaamuru pepo mchafu haizuru bali uwezo wa kishetani, mashambulio, nguvu, jeshi, mkusanyiko, kundi la kishetani, kwa jina na kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu, yaondolewe na kufukuza mbali na watumishi wa Mungu hao, mbali na mwili wao, mbali na nafsi yao, mbali na viungo vyao, kwani wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu na kukombolewa kwa shetani kwa bei ya mwana kondoo wa Mungu. Tangu sasa mtu tena kama mwenye mchoka mwerevu kuwadanganya wanadamu, kuwadhulumu wala kupigapiga kama ngano wachaguliwa wa Mungu hao, na kuamuru Mungu aliye juu, ambaye ungali unasubutu kujilinganisha naye katika kitu chako kikubwa, Mungu anayetaka watu wote waokoke na wafikie uzima, na kuamuru Mungu Roho Mtakatifu, na kuamuru Kristo mwana milele, Mungu aliyefanya mtu, yeye ambaye kwa kuokoa ulimwengu kazamishwa kimti mpaka kufa, yeye ambaye amejenga eklezia yake juu ya mwamba wenye nguvu, aliahidi kwamba nguvu za kuzimu hazitaishinda kamwe, kwani atakuwa pamoja nao siku zote mpaka mwisho wa dunia. Zinakuamuru alama tukufu ya msalaba na nguvu ya mafumbo ya imani ya Kikristo, na kuamuru imani ya mitume Mtakatifu Petro na Paulo na mitume wengine wote, ya kuamuru damu ya mashahidi na maombezi yenye ibada watakatifu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ya Mtakatifu Paulo Mtume, ya watakatifu wasimamizi watumishi wa Mungu hao, na kuamuru Mama wa Mungu mwenye heri Bikira Maria, ambaye tangu mtu wa kwanza kutungwa tumboni mwa mamaye bila dhambi, na kwa unyenyekevu wake amekanyaga kichwa chako kinachojaa kiburi. Hivi basi, joka mlaanifu, jeshi lote la kishetani, tunakuapiza kwa jina la Mungu mzima, kwa jina la Mungu wa kweli, kwa jina la Mungu mtakatifu, kwa jina la Mungu aliyependa dunia hii hata akamtoa mwanawe wa pekee, kusudi kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Acha kabisa kudanganya watumishi wa Mungu hao, acha kuongezea sumu ya upotevu wa milele, acha kuwadhulumu katika mwili wao. Ondoka shetani, ondoka shetani, ondoka shetani, ondoka shetani, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu tunaamuru kila pepo mchafu haizuru bali, tunakuamuru ondoke saa hii, tunakuamuru ondoke saa hii, mahali pote unapofichama, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, tunaenda kukufichua, tunaenda kukufichua, tunaenda kukufichua. Jina la Yesu Kristo likufichue saa hii, jina la Yesu Kristo likufichue saa hii.
Mashetani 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 wanahangaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaamuru kila pepo mchafu atoke saa hii. Chochote kinachofunga mwili, nafsi, moyo, roho, kiondoke. Vifungo vyote vya shetani, vifungo vyote vya shetani tunaamuru vitoke saa hii katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Mapepo anakimbia, mapepo anakimbia, mapepo anakimbia jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo anakimbia, mapepo anakimbia kwa jina la Yesu, mapepo anakimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wanakimbia kwa jina la Yesu.
Weka mkono wako juu ya kichwa, alama ya msalaba wa Yesu Kristo.
Msalaba wa Yesu Kristo unaopona pepo mchafu katika kizazi chako, katika maisha yako, katika mwili wako. Msalaba wa Yesu Kristo unaokanyaga na kuponda shetani ambaye anajitawala ndani mwako, kila pepo mchafu anayefichama ndani mwako.
Ndio.
Sasa anasikia nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo na anaondoka, anakimbia kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa nguvu ya msalaba wenye nguvu wa Yesu Kristo, msalaba wenye kukomboa.
Anahangaika, anahangaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ita Yesu.
Ndio, ndio, kwa sauti, ongeza sauti, ongeza sauti.
Endelea.
Yesu, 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 sikia kilio Baba, Baba sikia kilio, sikia kilio Yesu, Yesu sikia kilio, na utende makuu na maajabu, tenda makuu na maajabu. Mkono wenye uwezo, mkono wenye uwezo, mkono wenye nguvu, mkono wenye uwezo, mkono wenye nguvu, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, mkono wenye mkono wenye nguvu.
Kila pepo mchafu, uvurugana nguvu za kishetani wewe jeshi likusanyika kundi la kishetani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, yaongolewa na kuvunjwa mbali na watumishi wa Mungu, mbali na Eklesia iliyoumba kwa sura na kwa mfano wa Mungu, iliyokombolewa utumwani mwa shetani kwa bei ya mwana kondoo wa Mungu.
Pokea mkono, pokea mkono, mkono wenye nguvu, mkono wenye nguvu.
Tangu sasa thubutu tena kama nyoka mwerevu kuwadanganya wanadamu, kuwadhulumu, wala kupiga piga kama ngano wachaguliwa wa Mungu hai.
Rabababababa, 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 rabababababa.
Na kuamuru Mungu aliye juu ambaye ungali unasubutu kujilinda nasi katika kivuli chako kikuu, Mungu anayetaka watu wote waokoke na kufikia ukweli.
Tunamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu ya kila kichwa, ya kila kichwa. Ndio.
Kuamuru Mungu Mwana, na kuamuru Mungu Roho Mtakatifu, na kuamuru Kristo neno la milele na Mungu anayefanya yeye ambaye kwa kuokolewa kwa kwa mti mpaka kufa, yeye ambaye amejenga eklezia yake juu ya mwamba wenye nguvu, na kwamba nguvu za kuzimuni hazitaishinda kamwe, kwani atakuwa siku zote mpaka mwisho wa dunia.
Rababababababa. Mkono wenye nguvu, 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 mkono wenye nguvu. Bakora ya Musa, bakora ya Musa, bakora ya Musa, bakora ya
Zinakuamuru nguvu ya msalaba na nguvu mkono wa pili ya watakatifu wasimamizi watumishi.
Kila nguvu, kila nguvu, nguvu ya msalaba.
Hivi basi laaniwa jeshi lote la kishetani tunakuapiza kwa jina la Mungu mzima, kwa jina la Mungu wa kweli, kwa jina la Mungu mtakatifu, kwa jina la Mungu aliyependa dunia hii hata kumtoa mwanawe pekee, kusudi kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Baba,
Acha kabisa kudanganya watumishi wa Mungu, acha kuwamwagia sumu upotevu wa milele, acha kuwadhuru katika nafsi, katika moyo, katika roho, katika mazingira yao.
Majeshi, majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu wa mashahidi, Mungu wa mashahidi, Mungu wa mashahidi, damu ya mashahidi, damu ya mashahidi inatenda inatenda miujiza.
Ondoka shetani kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo tunakuamuru ondoke saa hii.
Damu ya mashahidi, damu ya mashahidi inamwagika, damu ya mashahidi inatenda kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njia inafunguka kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Baba, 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 Baba. Baba, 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 Baba.
Sikiliza nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo, namna gani shetani iko anahangaika, iko anatetemeka, na kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo namna gani mbingu zinafunguka, kuzimu inatetemeka, shetani wanakimbia kwa kuita tu jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio.
Ita Yesu.
Yesu, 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 Yesu anazunguka, Yesu anazunguka, Yesu anazunguka, anapona mapepo, anapona mapepo.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Yesu anazunguka, anazunguka na jeshi, anazunguka na jeshi, anazunguka na jeshi.
Yesu ata, Yesu ata. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu anazunguka, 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 anazunguka Yesu, anazunguka na vikosi na malaika wenye nguvu.
Yesu, yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yesu, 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Yesu ata, Yesu ata, Yesu ata.
Ni jina la kuita na kuitika, ni jina la kuita na kuitika, ni jina la kuita na kuitika, ni jina la kuita na kuitika.
Yesu ata, Yesu ata, Yesu ata, Yesu ata. Yesu ata, Yesu ata, Yesu ata. Yesu, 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 Yesu.
Mungu anafungua njia, Mungu anafungua njia kwa bakora ya Musa, kwa bakora ya Musa, bakora ya Musa inafungua njia,
Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Piga magoti huko Golgotha. Kimbieni huko Golgotha na mpige magoti. Piga magoti kwa jina la Yesu.
Kuna wale katika kizazi chao wanashikwa na magonjwa ya kuanguka, magonjwa ya kifafa ambayo inatokana na pepo mchafu, inatokana na mizimu. Kati ya mababu wao kuna wale waliofariki na magonjwa ya kifafa. Tunaamuru chochote kinachosimamia magonjwa hayo kiondoke sai.
Ndio.
Pepo ya kifafa kwa jina la Yesu Kristo tunakuamuru toka sai.
Ndio. Toka na kizunguzungu chako. Toka na kizunguzungu chako kwa jina la Yesu. Ondoka shetani, wewe unaoleta kizunguzungu juu ya watoto wa Mungu. Ondoka shetani kwa jina la Yesu.
Mufungwe na mufungwe kwa jina la Yesu.
Enda Golgotha, enda Golgotha shetani, enda na wakala wako shetani. Shetani anahangaika, shetani anahangaika. Enda Golgotha, uko pepo, uko pepo, enda Golgotha, Golgotha, ufungwe, ufungwe kwa jina la Yesu, unafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mushikwe na mufungwe, mufungwe kwa mnyororo wa malaika Mikaeli.
Pepo wa kifo, pepo wa kifo, ondoka kwa jina la Yesu.
Awafunge, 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 afunge mikono na miguu, awafunge mikono na miguu kwa jina la Yesu.
Pepo wa kifo, pepo wa kifo, ondoka, unafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mupige magoti huko Golgotha chini ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti.
Ndiyo. Na munafungwa kwa minyororo sio katika minyororo ya mbinguni. Ili mapepo malaika wanawabulula chini, wanawafunga, wanawabulula. Mwende Golgotha sai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haidhuru pepo aina gani, mufungwe kwa minyororo sio katika, kwa jina la Yesu.
Kuna wale katika jamaa kizazi chao wanashikwa na magonjwa ya mishipa, magonjwa ya kupooza, wanapooza.
Ndiyo, ndiyo, paralizi, ndiyo,
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kifungo cha magonjwa ya kupooza, ya kushika mishipa, tunaamuru pepo zinazosababisha kupooza ziondoke sai kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
ndiyo, kutotembea, ya kutotembea, ndiyo,
Ita damu ya Yesu. Baba, tunaamuru pepo mchafu aizuru nani, uwezo wa kishetani, mashambulio, roho, jeshi, kusanyiko au kundi la kishetani, kwa jina la Bwana Yesu Kristo Bwana wetu, yaondolewe na kufukuzwa mbali na watumishi wa Mungu. Basi na Yesu wa Mungu, unyenyekevu wake amekatika chochote kinachotoa miguu. Hivi basi toka mnyang'anyiro, jeshi la kishetani, enyi magonjwa, mapepo yenye kusababisha magonjwa ya kupooza, ninyi pepo za kuleta magonjwa ya kupooza, kwa jina la Yesu Kristo tunawaamuru muondoke sai, mutoke sai, mutoke sai, mutoke sai, mutoke sai, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu.
Damu ya Baba, damu ya Baba, damu ya miujiza, damu ya miujiza, damu ya miujiza inatenda miujiza.
Damu ya Yesu Kristo ingie katika mishipa, inaingia katika mishipa, inaingia katika mifupa, inavunjavunja kila pepo anayeleta magonjwa ya mishipa.
Inaondoa ukoma, inaondoa ukoma, inaondoa kila ukoma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, kila magonjwa ya moyo, kila magonjwa ya moyo, kila magonjwa ya moyo, kwa jina la Yesu.
Baba, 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 Baba. Sikiliza nguvu ya damu ya Yesu Kristo, namna gani iko inaingia ndani mwako, katika mishipa yako. Wewe ambaye katika kizazi chenu mnashikwa na magonjwa ya kupooza inayotokana na upepo mchafu. Sikiliza namna gani damu ya Yesu Kristo iko inachoma hiyo pepo mchafu mwenye kuleta magonjwa ya kupooza, mwenye kuleta magonjwa ya mishipa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Sikiliza nguvu ya damu ya Yesu Kristo na kila pepo mchafu anayepatikana ndani mwako, tunaalika moto wa damu ya Yesu Kristo uchome kwa nguvu, ifanye kuwa majivu katika jina la Yesu Ita damu ya Yesu.
ndiyo, shetani anakimbia, ndiyo, shetani anakimbia, ndiyo, shetani anakimbia. Moto wa Yesu, ndiyo, ndiyo, sikia moto, sikia moto Shetani. Sikia moto wa damu ya Yesu. Sikia moto, sikia moto. Ongeza sauti, acha Yesu atende. Ndio. Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya.
Moto, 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 damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 moto, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Mungu mzima, damu ya Mungu mzima, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Mungu mzima, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Mungu mzima, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Mungu mzima, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya kuteketeza, damu ya kuvunja vunja, damu ya kuchoma, ichome mapepo mabaya, ishuke juu ya mizimu, ishuke juu ya mizimu, ishuke juu ya mapepo, ishuke juu ya mashetani kwa jina la Yesu Kristo.
Tenda maajabu, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza. Mungu wa Eliya, Mungu wa Yeshua, Mungu wa Yeshua, tenda makuu, tenda makuu, tenda makuu. Ndio. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante kwa damu yako, asante kwa vidonda vyako, asante kwa vidonda vyako, asante kwa vidonda vyako, asante kwa kidonda cha ubavu, asante kwa kidonda cha ubavu. Damu inayotoka katika kidonda cha ubavu wa Yesu inapiga mashetani, inatesa mashetani kwa njia ya kidonda cha ubavu wa Yesu. Mapepo machafu wanaangamia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, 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 tenda makuu, tenda makuu, tenda miujiza, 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 miujiza.
Ivunje vunje nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Mungu mzima, damu ya Yesu Kristo.
Rabababababa. Asante Asante.
Kuna wale ambao mababu zao walikufa na magonjwa ya kasere.
Ndio,
Katika kizazi chao wanakufa kasere, hiyo magonjwa inayowashambulia.
ndio,
Na magonjwa ya haya kasere, kuna yale yanayotokana na pepo mchafu.
ndio.
Saa hii kwa jina la Yesu Kristo tunaomba ufunguliwe kutoka magonjwa ya kasere kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Sai, sai upone,
Na pepo inayosababisha hiyo magonjwa ikiwa ni mababu, tunaenda kukatakata vifungo vyao vyote ili ukombolewe, ili ukombolewe, ili ukombolewe kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
sai upone. Ndio, ndio. Mapepo itoke, shetani atoke, shetani atoke, shetani achome.
Ita damu ya Yesu.
Ndio.
Damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu ya Mungu mzima, damu ya Mungu mzima, damu ya Mungu mzima, damu inayoondoa laana, damu inayoondoa laana, damu inayoondoa laana, inamwagika,
damu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Mungu mzima, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Kila kifungo kiondoke, kila
inamwagika, inamwagika,
damu ya
kifungo kiondoke,
damu ya
Yesu, damu
kila
Yesu
Yesu, damu ya Yesu,
kifungo kiondoke.
inamwagika, yote inapona.
Tuna amri ya uponyaji, tuna amri ya uponyaji.
Ndio,
damu ya Yesu,
Vifungo vya magonjwa ya kasere
damu ya Yesu inaondoa
damu ya ukingo,
tunavikatakata kwa nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa nguvu ya damu ya Yesu.
kila ugonjwa, kila ugonjwa, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa nguvu ya damu ya Yesu, pona kwa nguvu ya damu ya Yesu, pona kwa nguvu ya damu ya Yesu, pona saa hii kwa damu ya Yesu, pona kila ugonjwa, pona kila ugonjwa kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu.
Saa
Sikia nguvu ya damu ya Yesu Kristo ndani mwako. Sikia nguvu ya damu ya Yesu Kristo na moto wa damu ya Yesu Kristo.
ndiyo, na damu hii inanawisha marehemu, mababu walioleta magonjwa.
Kuna wale wanaoshikwa na vifungo mbalimbali, vifungo mbalimbali vyenye kuwaingiza katika dhambi, vifungo vya ulevi, vifungo vya kukana dini, vifungo vya uasherati vinavyotokana na nguvu za shetani ambaye anawatawala.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo tunaenda kuangamiza huyo pepo mchafu, pepo wa uasherati, pepo ya kukana dini, pepo anayeacha unachukia dini, pepo anayeacha unatenda makufuru.
Yesu, ndiyo, saa hii anatoka saa hii, anatoka saa hii, anatoka saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaenda kumwangamiza kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Ita Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Mupandishe sauti, Yesu, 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 Yesu. Kata minyororo ya shetani, vunja minyororo ya shetani. Yesu, Yesu, Yesu tenda. Yesu, Yesu, kata minyororo, kata minyororo iliyofungwa na shetani. Vunja, vunja Yesu,
Tumwite.
Pepo,
Alisema tumwite.
Mungu, Mungu,
Tumwite. Tumwite. Ita Yesu ndani ya biashara.
Mungu iko ndani mwako, kaka, dada, baba, mama, usiwe tena na hofu.
Amini.
Yesu Kristo ameleta uzima.
Amini.
Endelea kupiga mikono, kila kifungo kilichokuwa kinakufunga kitoke, kila pepo mchafu aondoke, kila nguvu ya giza itoke, kila chochote kilicho kinavichama katika mikono. Uzima wa Yesu Kristo ingie katika mikono yako, na damu ya Yesu Kristo itakase mikono hiyo, ifukuze pepo za umaskini, ifukuze pepo za magombano, pepo za magombano na nguvu za giza ziondoke, na baraka za Baba zishuke. Mikono itakaswe, mikono itakaswe kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Baraka, baraka, baraka Yesu, baraka,
Sikiliza, sikiliza kazi ya Baba iko anatenda ndani mwako katika ukimya. Sasa Mungu anashusha malaika wote, watakatifu wote, malaika walinzi wetu wako pamoja nasi saa hii.
Amini.
Wanaabudu Mungu, wanamsifu, wanamshangilia pamoja nasi, wanaendelea kutenda kazi ya ukombozi ndani mwetu. Simama, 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 simama. Aliumba mbingu na dunia, vitu vyote ni yeye.
Aliumba mbingu na dunia, vitu vyote ni yeye.
Kristo aliye uzima ameleta uzima wa Baba ndani mwako, usiogope.
Amen.
Hata kama unakufa utapata uzima wa milele.
Amen.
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 Bwana Yesu Kristo awe nyuma yenu ili awakinge.
Amen.
Awe juu yenu ili awabariki.
Amen.
Awe ndani mwenu ili awatunze.
Amen.
Anayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na shindeni katika amani na furaha ya Kristo.